Naona Mungu alikuumba kwa mpango wake vizuri kabisa, lakini Ibilisi amekuja kuharibu. Unajua kwa nini nakucheka? Sikucheki kwa maana ya kukucheka, nacheka kwa sababu ya kufurahi. Ninaona kitu kwa mtu yule pale, ninaona kitu juu yake. Naona amelala alafu anaota. Maisha yake mengi anaota ndoto za aina mbili. Ndoto ya kwanza anaota amefanikiwa sana. Wakati mwingine anaota amefanikiwa kiasi ya kwamba watu wengi sana wanamtegemea, wanamkusanyikia. Anaota. Lakini wakati mwingine anaota anakutana na majitu ya hatari. Na wakati mwingine akiwa kwenye ndoto ana ndoto za hatari sana. Anaota, yani yuko kwenye ndoto, lakini wakati mwingine anaota lakini anajua anaota ndani ya ndoto, mpaka anakabiliana na zile hali, inamsumbua sana. Sasa akija kuamka sasa kuishi kwenye maisha ya kawaida, ninaona unaishi maisha yanatia huruma sana, kwa sababu ninamuona mtu huyu kama mti uliopandwa jangwani. Hana, yani mti uliopandwa jangwani, unajua kwanza mti wa jangwani kwanza unakosa mafanikio, lakini la pili hauna company, hauna support. Huwezi kuona miti ya jangwani mmoja ukibahatisha hapa, mmoja mbali sana. Kwa hiyo naona ana survive sana na afya yake. Wakati mwingine unasikia moyo unakwenda mbio, kifua kinajaa. Wakati mwingine unasikia gongo, tumbo. Ha? Unaona kitu hicho? Ule moyo unapokwenda mbio ni aina fulani ya pressure ambayo ingeleta shida sana, na pengine baadaye ungekuja kuwa kipofu. Lakini Mungu wa majeshi ambaye mimi ni mtumishi wake anasema zile ndoto za utajiri ni za kweli, na ile mizimu unaoiota, ile mijitu ile ndio iliyoharibu uchumi wako, na mpaka umejikuta umepoteza hata uwezo kwenye ndoa, unakuwa kama mpweke, kwa sababu hali hiyo imeingia, imeharibu nafasi yako kwenye ndoa, na unakuwa na uchungu sana. Baba, unatokea wapi?
Naam. Natokea Shinyanga.
Naona unalia sana.
Shida sana mchungaji.
Unabii huu ni wa kweli?
Ndiyo mchungaji, kuna siku niliota nyoka na niviringisha, lakini nikamkamata kichwa nikakiminya, akafa, akawa ananitemea mate machoni.
Tulia. Akawa anataka kung'ata kwenye macho.
Alitaka kuning'ata, nimemshika kichwa nikamuua, lakini alifurukuta akanitemea macho.
Unakumbuka nimesema, subiri, unakumbuka nimesema huyu mtu baadaye angekuwa kipofu. Kwa shetani.
Amen. Hallelujah.
Wonderful. Tabiri nabii.
Hallelujah.
Yes.
Shetani anakimbilia kwenye macho. Haleluya.
Amen.
Pole. Sasa unalia nini? Unalia uchungu au?
Nimefanya kazi nyingi, napata hasara, nishanunua mpaka gari imepotea. Yani nilikuwa na gari tani 10. Nimenunua mbuzi zangu zikawa zimepotea, mpaka nijenga nyumba, mpaka nyumba yangu ikataka kuuzwa, naishia kwa madeni, nafanya kazi sipati hela.
Pole. Kwa hiyo yote nayotabiri ni ya kweli.
Ni kweli mtumishi wa Mungu.
Piga magoti ni ya pako. Baba uliye juu mbinguni, ambaye uwezo wako ni wa ajabu sana, nimeona mtu huyu anapata shida kubwa sana katika uchumi wake.
Nimeona hali ya ibilisi inataka kuharibu maisha yake. Mungu ameniambia wewe unapata tatizo la moyo kwenda mbio, hilo nalo kweli?
Ndio mtumishi.
Mungu ameniambia pia
nawaza sana, napata shida, sipati hela mpaka nakosa hela ya kulisha familia wakati mwingine.
Yaani anakosa hela mpaka moyo unaenda mbio. Sasa nakutabilia utajiri.
Asante Yesu.
Zile pesa nilizoona unakuwa nazo, nimeona anakuwa na pesa mpaka anaona jamii inamtegemea, lakini shetani ananyang'anya.
Nilikuwa nawasaidia.
Sasa anakwenda kutabiri.
Asante.
Baba uliye juu, uliyenionyesha mambo haya, thibitisha neno hili ya kwamba ni wewe uliyenituma. Kwa jina la Yesu Kristo, roho ya umaskini, roho ya magonjwa, roho ya mafarakano, roho ya uharibifu, toka nje katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Yes.
Rabasakadaba.
Tabiri nabii.